Tumeambiwa sera zao, majimbo yale ya kikoloni, yaani wao wanawaza mambo ya kikoloni. Wakati wa mkoloni, Singida na Dodoma ilikuwa jimbo moja linaitwa Central Tanganyika. Vijana mkuyakuta haya mambo, kwa hiyo wakati mwingine muelewi. Wanachosema ni kwamba makao makuu sasa ya mkoa wa Singida yahamie Dodoma. Yaani nyinyi mwite mkoa wa Dodoma tena, mko tayari? Mbona mnanyamaza? Si jimbo? Sasa jimbo tunaita Singida. Sisi tunafuata mkoloni alipokuwa ameweka wanapotaka. Yaani Tanga ife kuwa makao makuu ya mkoa, Moshi ife, Manyara ife, yote Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, makao makuu ya jimbo yawe Arusha. Tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Simiyu ile Bariadi ife, Shinyanga ife, Geita ife, uitwe jimbo la Mwanza, makao makuu yawe Mwanza, ndio anakaa mkuu wa mkoa. Hiyo sera ni kwenda mbele, ni kurudi nyuma. Wakati sera ya CCM ni kupeleka utawala karibu zaidi na wananchi. Halafu kila hilo jimbo linaloitwa jimbo liwe na bunge lake. Nchi hii itakuwa na mabunge mangapi? Bunge kuu lile la Dodoma, kila jimbo na bunge lake. Hey! Hizo gharama za kuendesha hayo makitu yote tutatoa. Hawa watu wanaota mchana, waacheni na ndoto zao, na ndoto zao nyingi wamezitoa Ulaya. Kama ilivyoelezwa, ikishakuwa majimbo kila watu wajitegemee. Hivi Dodoma na Singida sisi tuna nini cha kuringa sana kwamba tukiachiwa tunaweza kujitegemea sisi? Mmepewa mfungi, halmashauri yenu yote kwa mwaka hayazidi bilioni 1 na milioni 300, 1.3. Mishahara ya wafanyakazi peke yake katika wilaya yenu hii si chini ya bilioni 20. Kuwalipa tu walimu, manesi, nani. Ninyi mnakusanya 1.3, mnaenda kubeba gharama ya bilioni 20. Maana yake nini? Maana yake mtabidi mlipe kodi zaidi. Mko tayari kulipa kodi zaidi? Kwa mapato gani mlionayo? Kama watu hivi sasa wanaohamasisha kusema ile 20,000 kwa mwaka ni hela nyingi. Hebu pigeni hesabu ndugu zangu. Hivi 20,000 kwa mwaka, kwa mwezi ni shilingi ngapi? Igawanye 20,000 kwa 12.
Kwa siku ni 55.
Nyinyi ni wasomi, mnapata ngapi? 20,000 kugawa kwa 12 ni chini ya 1,000 kwa mwezi. Yaani wewe unafanya biashara kulipa hiyo 1,000 kwa mwezi, 1,000 na kitu. Hiyo ni hela nyingi kwa mwezi mzima, 1,000. Kwa siku ni shilingi 55 kwa siku. Kusaidia kufanya usafi maeneo yale ambayo wafanyabiashara wanafanya wadogo wadogo, kusaidia kuwalipa mgambo na wengine wanaoweka usalama, ili kijana, ili mama usidhulumiwe. Hiyo 50 kutwa ndio hela nyingi wa Tanzania. Wanachonganisha. Kama wewe unafanya biashara na upate 50 kutwa, bagosha, bora urudi nyumbani tu pumzike. Hiyo biashara gani sasa ya 50 kutwa? Hata hela ya kusagia hamna. Mtuhu. Kwa hiyo wachonganishi tusiwafuate. Pigia kura Magufuli ili kazi iendelee, tuweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa mengi ambayo rais wetu amefanya na mbunge wetu.